Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu wapendwa katika iman, baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma darsa yetu ya leo insha Allah taala bado tutaendelea na Suratul Waqia, kuzieleza siri zake na kueleza baraka zake na kueleza neema ya Quran vile vile. Darsa iliyopita tulielezea ya kwamba Suratul Waqia utakapoisoma katika nyumba yako, basi ufukara hautopatikana ndani ya nyumba yako au katika familia yako. Leo ndugu zangu katika iman, tuna kuelezea siri nyingine ambayo kwamba inapatikana katika Suratul Waqia, ni kwamba unaposoma Suratul Waqia unaenda kupata utajiri. Unaposoma Suratul Waqia utaenda kupata wepesi wa kulipa madeni. Utakaposoma Suratul Waqia utapata maisha yako kufunguka na maisha yako kupanuka na maisha yako kuwa mazuri. Ndugu wapendwa katika iman, kabla hatujaendelea, tungependa usubscribe ili tukituma video yetu au tukiposti video yetu uwe ni mwenye kuipata kiurahisi. Naam, Suratul Waqia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, allimu nisaakum suratal Waqia fa innaha suratul ghina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wafundisheni wanawake zenu, wafundisheni mama zenu, wafundisheni madada zenu, wafundisheni mabibi zenu kuisoma Suratul Waqia. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie tuwafundishe mama zetu na madada zetu na mabibi zetu kuisoma Suratul Waqia? Kwa sababu fa innaha suratul ghina, kwa sababu ni sura ya utajiri, kwa sababu ni sura ya utajiri. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Suratul Waqi'ati hiya suratul ghina faqra'uha wa'allimu auladakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Suratul Waqia ni sura ya utajiri, isomeni hiyo sura na vile vile mwafundishe watoto wenu kuisoma sura hiyo. Kwa hadithi hizi mbili, ndugu wapendwa katika iman, tutapata ushahidi kamili ya kwamba utakaposoma Suratul Waqia utakuwa ni mwenye kubadilika katika maisha yako, ima ufukara utakuondokea, ama utakwenda kupata utajiri, ama utakwenda kupata wepesi wa kulipa madeni yako, ama utakwenda kupata maisha mazuri. Kila mtu hulipwa kwa nia yake. Utalipwa kutegemea na nia yako. Umesoma Suratul Waqia ili upate nini? Ndugu zangu Waislamu, mpangilio wa kusoma Suratul Waqia au namna ya kusoma Suratul Waqia au wakati wa kusoma Suratul Waqia ni wakati gani na ni mara ngapi? Muislam, Qur'ani wakati yoyote husoma, na kama wataka kuweka uradi wa kusoma Suratul Waqia mara moja au sura moja au sura mara moja, unaweza kusoma maghrib, unaweza kusoma baada al-ishai, unaweza kusoma baada al-fajr vile vile. Lakini wanazuoni wapendekeza ikiwa utasoma mara zaidi ya moja, unaweza kusoma mara saba au mara 45. Na wakati ambao kwamba ni mzuri ni wakati wa ishraq. Ushaswali swala yako alfajiri, umeleta adhkari zako, umekaa ukasoma Qur'ani mpaka jua likaanza kuchomoza, ukasimama ukaswali raka mbili za ishraq ama raka nne za ishraq, alafu ukaanza kusoma Suratul Waqia kama ni mara moja au mara saba au mara 45. Ikiwa utashindwa na wakati wa ishraq, basi wakati mwingine ambao kwamba ni wakati bora zaidi ingekuwa ni wakati wa usiku, saa 8 ya usiku, saa 9 ya usiku, saa 7 za usiku, wakati ambao kwamba usiku umeamka peke yako, ukisoma sura Waqia kwa kiasi ya uwezo wako na ukimlekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako. Ndugu yangu katika imani, Suratul Waqia utakapoisoma kama ni mara moja, ukifika katika aya ya 76, utakapofika katika aya ya 76 basi utataja majina ya Mwenyezi Mungu haya yanayofuata. Utasema Al-Karim, Al-Wahhab, Al-Basitu, Al-Fattahu, Ar-Razzaqu, Al-Ghaniyu, Al-Mughni, Al-Mufaddil. Utasema hayo majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 4, alafu utamaliza sura. Na kama wataka kusoma mara 7 sura, basi ile sura ya 7 ukifika aya ya 76 utaisoma, utayataja haya majina ya Mwenyezi Mungu na umalize sura. Na ikiwa unataka kusoma mara 45, ile ya 45 basi ndio utaenda kusoma hayo majina ya Mwenyezi Mungu, kisha umalize sura na usome dua ambayo kwamba inasema. Kabla ya kusoma dua utaleta ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq mara 100, kisha ulete na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara 11, Salatul Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad mpaka mwisho. Ama ulete Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad mara 100. Kama utaleta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad ni mara 100. Kama utaleta Salatul Ibrahimia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, utaleta mara 11. Alafu ulete na dua hii, Allahumma sun wujuhana bil yasar wala tuhinna bil aqtar fanastarzuqu talibi rizqika wa nasta'tifu shirara khalqika wa anta min wara'i dhalika kullih ahli al-ata'i wal manni. Allahumma kama sunta wujuhana 'ani sujudi illa laka fasunna 'ani al-hajati illa ilayka bijudika wa karamika wa fadlika ya arhamar rahimin. Utakuwa umemaliza ndugu yangu Muislam, na utamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si siku moja wala si siku mbili, itakuwa ni kuendelea kwa uchache siku 7. Kiasi utakavyofungua moyo wako kwa Mwenyezi Mungu ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyokuruzuku. Ikiwa unafanya unajaribu, basi Mwenyezi Mungu naye atakujaribu. Ikiwa unafanya unayakini Mwenyezi Mungu anaweza kukufanyia unalolitaka, basi hata siku hiyo hiyo haitoisha. Ikiwa utafanya imani yako 100% Mwenyezi Mungu anaweza kukupatia unalolitaka, haitomaliza siku na utafaulu. Ikiwa unajaribu jaribu, basi itachukua siku nyingi mpaka zile siku ambapo kwamba imani yako itakubali. Ndugu mpendwa katika imani, kwa wale ambao kwamba hawajui kusoma Suratul Waqia, basi inshallah video itakayofuata tutaleta sura zile ndogo ndogo, zile Suratul Ikhlas, Suratul Nas, Suratul Alam Nashrah, nazo pia zitaweza kuwasaidia kwa wale ambao kwamba hawawezi kusoma Suratul Waqia. Inshallah fuatilia video zetu ili na wewe ambao kwamba hujui kusoma Suratul Waqia uweze kufaidika na Qur'an. Kwa hivyo kama utataka kufaidika, utasubscribe ili tukiposti video uweze kuipata kwa rahisi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.